Ni kuhusu vitendo vya rushwa katika mchakato wa uchaguzi. Nimefurahi kusikia kwamba mnajipanga na napenda kusisitiza, tunapoelekea katika uchaguzi mkuu mwakani, na wakumbusha viongozi na watumishi wa TAKUKURU kujizatiti kupambana na vitendo vya rushwa ambavyo vina madhara makubwa kwa maendeleo ya taifa. Kama tunavyofahamu, viongozi wanaochaguliwa kwa njia ya rushwa si tu kwamba hawawezi kukemea vitendo vya rushwa, bali pia hawawezi kutatua kero za wananchi na kusimamia vema miradi ya maendeleo. Katika msingi huu, ninawataka na kuwasisitiza TAKUKURU mjiandae kikamilifu kukabiliana na kudhibiti vitendo vya rushwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na hili mpige darubini sana kwenye matumizi ya mitandao na simu katika kuhamisha pesa za rushwa.
Ni kwa muda mrefu taasisi hii ilikuwa na changamoto kubwa ya vyombo vya usafiri kwa maana magari. Mheshimiwa Rais aliidhinisha shilingi bilioni 30.8 kwa ajili ya ununuzi wa magari 195. Naomba niseme mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi, tayari magari 88 yameshafika na yamepokelewa na yameanza kusambazwa kwenye wilaya zetu na mikoa. Lakini kipekee nishukuru sana kwa sababu tulikuwa tunashindwa kufikia miradi mikubwa inayo.
Najua mambo ya rushwa ni mambo ambayo ni mtambuka, na mimi nilikuwa natamani katika siku 4 kwa wingi mlionao huu, mkiamua kugawana tu kila mtu aende kwenye kata moja moja, yani baada ya yale mafunzo na semina mkakubali, hebu twende kwenye kata moja moja ya mkoa wa Arusha ili muondoke hapa mmenisafishia rushwa. Kwa kweli nitawashukuru sana, kwa sababu mkoa wetu pia, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawahangaiki na waganga. Ukimkuta mtu anahangaika na mganga kwenye huo mkoa, jua ni mgeni. Wenyeji wanatafuta pesa. Sasa namna gani ile pesa inatafutwa? Hapo ndio tunahitaji msaada wa TAKUKURU. Asante.
Kama nilivyosema, tumekuwa na mafanikio makubwa kutokana na utashi ambao umeonyeshwa na Mheshimiwa Rais na serikali yake kwetu na kwa kutuwezesha kadri nilivyosema kwa mambo mbalimbali. Na kutokana na uwezeshaji huo wa serikali umetuwezesha kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 18 kupitia operesheni mbalimbali za uchunguzi pamoja na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. Fedha hizo zilirejeshwa serikalini na nyingine kutumika katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kadri ilivyokusudiwa na hivyo kuchangia katika ustawi wa wananchi. Hiyo.